Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya stori kubwa ambayo kwa sasa ina trendi katika klabu ya soka ya Simba ni kuhusiana na masuala ya usajili. Fahamike, tumeshuhudia kwa upande mwingine kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kucheza mashindano ya klabu bingwa barani Afrika bila kusahau ligi kuu Tanzania bara. Mpaka sasa tunavyoongea, basi kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari Simba Sports Club washawatoa kwenye mahesabu ama katika msimu ujao. Na moja kwa moja basi siku ya leo tutaenda kuangalia upande wa fullback namba 3, ambapo ifahamike katika fullback namba 3 ya sasa ya Simba Sports Club ni team captain msaidizi wa Simba Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Gadiel Michael Mbaga. Ifahamike Gadiel Michael Mbaga ni miongoni mwa wachezaji ambao katika dirisha kubwa la usajili basi Simba Sports Club wataachana naye kutokana na kiwango ambacho amekionyesha basi hakijamridhisha kocha Didier Gomes da Rosa. Sasa unamwambiwa kwa upande mwingine mchezaji ambaye anatajwa kuja kurisi nafasi ya mchezaji Gadiel Michael Mbaga ni Nickson Kibabage. Nickson Kibabage ni mmoja wa wachezaji ambao wanatokea katika nchi ya Tanzania ama ni mzawa wa Tanzania, lakini kwa sasa anacheza soka la kulipwa katika nchi ya Morocco katika klabu ya CA Yousifa. Anaifahamike kwamba mchezaji huyu anacheza fullback namba 3 na tunaona kwa upande mwingine tayari ameshaanza kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania, na ikumbukwe katika mechi za hivi karibuni za Tanzania tulimshuhudia aliweza kupata nafasi ya kucheza na aliweza kuonyesha kiwango safi akiwa anacheza fullback namba 3, basi anafananishwa na Marcelo wa Real Madrid na timu ya taifa ya Brazil. Kwa sasa ana umri wa miaka 20 akiwa alizaliwa Oktoba 12, 2000, basi anatumia mguu wa kushoto na anapenda kuvaa jezi namba 43. Na ifahamike katika soka lake la kulipwa basi alianza kucheza katika klabu ya soka ya Mtibwa Sugar inayotokea mkoani Morogoro. Bila kusahau alianza kucheza soka mwaka 2018 katika klabu ya soka ya Mtibwa ya wakubwa, lakini kwa upande mwingine tarehe 1 Julai 2019 aliweza kusajiliwa na klabu ya Difa Hassan El Jadidi ya nchini Morocco kabla ya kwa sasa kutolewa katika klabu ya CA Gosifa ya nchini Morocco. Na tunaona kwa upande mwingine mchezaji huyu amepata nafasi ya kucheza katika klabu hiyo, lakini kwa upande mwingine kwa sasa mchezaji huyu Simba Sports Club wanaona ndiye anayestahili kuwa mrithi wa Gadiel Michael Mbaga katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Bila kusahau kwa upande mwingine mchezaji huyu Nickson Kibabage anatajwa kuja kumpa changamoto Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe team captain, ambaye kwa sasa inavyosemekana kwamba Gadiel Michael Mbaga ameshindwa kumpa changamoto. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba watafanya usajili makini, usajili ambao utaisaidia Simba Sports Club kufanya vizuri katika mashindano ambayo watashiriki katika msimu ujao, ikiwa ni Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la klabu bingwa barani Afrika na kombe la Azam Federation Cup. Kwa hiyo Simba wanahitaji kufanya usajili makini, usajili wa wachezaji ambao wataisaidia Simba kufanya vizuri kama ilivyofanya kwa sasa. Tunaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kufika mpaka hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kutokana na wachezaji wazuri ambao wanawasajili. Basi kwa upande mwingine Nickson Kibabage fullback namba 3 anatajwa kuja kukinoa, anatajwa kuja kucheza katika nafasi ya beki namba 3 katika klabu ya soka ya Simba inayoshiriki Ligi Kuu Tanzania Bara. Bila kusahau mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa sasa wapo katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi usajili wa Nickson Kibabage kama fullback namba 3 katika kikosi cha Simba Sports Club? Je, Gadiel Michael Mbaga aendelee kuaminiwa ama Nickson Kibabage aje? Dondosha maoni yako. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.